Hello, welcome guys. Today I'm gonna show you how to make sure tips, two odds or three odds. Twende mimi na wewe pamoja, twende tukajionee jinsi gani tunaweza tukapata na hizo odds ambazo tunaita sure za uhakika kabisa. Tutaanza saa 2 pamoja na saa 3. Anyway, ngoja tuchague mechi yetu ya kwanza. Tutatafuta hapa ni mechi gani? Okay, ni mechi ya Roma pamoja na Genoa. Tunaenda kuiangalia kwanza, tukishindwa tutaitafuta nyingine. Roma na Genoa, tutaingia hapa. Tutaenda kuangalia huyu kaweka kwamba Roma atashinda. Na kweli na hisi Roma atashinda. Roma anashinda hii mechi, naamini kwa asilimia kubwa. Lakini sasa tukiangalia matokeo ya nyuma, Roma alisare, Genoa akiwa ni nyumbani, Roma alipata goli moja, Genoa akiwa ugenini. Genoa alipata goli nne, Roma akiwa ugenini. Roma anapokuwa nyumbani mechi hizi alizoshinda basi anashinda ushindi mdogo ama kutoa sare. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanahitaji sure odds, mechi ya uhakika kabisa, kwanza hapo tunaenda kugundua kwamba Roma inaweza ikawa ni double chance, lakini mimi naenda kukupa matokeo ambayo yanataka kukupa wewe faida. Tutaingia juu, Roma na Bologna walitoa magoli mengi, lakini Genoa alishinda. So hapa ni Roma ni kushinda tu. Kwa hiyo mechi yetu ya kwanza ni mechi ya AS Roma pamoja na Genoa, lakini tukiingia upande wa standings hapa tunaweza kuona Roma na Genoa wako pamoja, lakini michezo Genoa ana hii hapa, hii hapa, hii hapa, okay. Genoa na 23, Roma na 24, alafu nafasi ya 10. So Roma akipata pointi 3 anashika nafasi ya 9. Genoa anaendelea kubakia hapo hapo naona. Kwa hiyo mechi ni ya double chance. Na hawa wanaonekana kama viwango vinafanana kwa sasa, japokuwa uwezo tofauti. Uwezo tofauti ni ukubwa wa timu. Kwa sababu wako pamoja hapa, hii mechi inaweza ikawa ni ngumu yenye ushindani. Na hii mechi pia licha kwamba Roma atashinda, lakini mimi kama mimi basi nakushauri uweke over 1.5 uhakika zaidi. Over 1 Roma over 1.5 goal, kwa sababu ni option ambayo mimi naipenda. Over 1.5 goal. Hii ni sure odds ya kwanza. Unaweza ukampa Roma double chance ama over 1.5. Mechi nyingine twende mechi ya Gent na Sporting Charleroi. Hii hapa nimeiona, nimeingia kwa sababu nimeiona kwa haraka haraka. Tukiingia katika hii mechi, okay, tutaweza kuona hii ameandika 2-2, Gent alifungwa. Kama alifungwa mechi ya mwisho na Sporting Charleroi, kwanza Gent tunampa asilimia kubwa ya kushinda. Lakini tukaangalia udhaifu wa Charleroi. Gent alisare, Gent alifungwa, alishinda moja na leo kwa ugenini bila bila mechi ya mwisho. Charleroi na Union Saint-Gilloise alifungwa. Sasa hapa kwa haraka haraka huyu kaweka 2-2, lakini hii mechi na wasiwasi Charleroi anaweza kupata goli, Gent akapata goli. Na hii nayo pia tunaweka over 1.5. Hizi ni za uhakika ambazo zinatoa over 1.5. Hizi hapa over 1.5 goli. Tuna mechi mbili hadi hapo. Twende haraka haraka. Twende Burnley pamoja na Sunderland. Burnley na Sunderland. Hizi ni sure odds. Hizi ni za uhakika kwa asilimia. Burnley wameweka 1-1. Hii ni kweli ni sawa. Utaweza kuona Sunderland alishinda goli 1-0, leo yuko ugenini. Burnley alifungwa wakiwa ugenini, leo Burnley hatakubali, atahitaji apate matokeo, na Sunderland akiwa ugenini na tabia ya kuridhika. Lakini pia Sunderland ni timu ambayo inaruhusu sana magoli, kwa hiyo tunatarajia kwamba Burnley anaweza kupata goli, Sunderland pia anaweza kupata goli, japokuwa ni mechi ngumu. So hii ni ngumu sana sana sana, ila kama unahitaji sure odds, nimeona ameweka over 0.5, unaona ameweka odds 0, ameweka odds 0.11. Kwa hiyo 11 ni nyingi, tunaweza tu tukaweka over 0.5 full mechi baba, full mechi hii, full mechi na wasiwasi na hii mechi kwamba inaweza kupatikana goli moja tu akashinda hata Burnley pia inawezekana. Okay, tutatafuta mechi nyingine tuongezee, tumalize timu zetu tatu, Hatayspor, Antakya na Galatasaray. Okay. Hii kwa haraka haraka hao jamaa wanafungana, lakini tuende tukaangalie matokeo ya mwisho au watu yaliishaje. Matokeo ya mwisho alifunga Galatasaray, Hatayspor alitoka jiji. Safari hii anaweza kashinda tu Galatasaray pia. Hii ni over 1.5 full match. Nasema over 1 kwa sababu matukio haya na wasiwasi yasijirudie tena. Haya hayawezi kujirudia, ila Galatasaray haya Yanaweza kajirudia kwa sababu kama Hatayspor aliweza kushinda akiwa nyumbani, hatuelewi ilikuwa ni ligi gani, lakini Galatasaray inaonekana akiwa ugenini anaweza kushinda goli 3. Kwa hiyo kama goli 3 ili tupate sure odds tunaweza tukamwomba Galatasaray magoli mawili over 1.5, lakini sure odds ni over 1.5 full match, ambayo nadhani na odds moja ya 10 na odds moja ya 14, kitu kama hicho, odds moja ya 14. Kwa hiyo hizo ndo mechi zetu za leo ambazo zinaweza zikakupa ushindi. So ninaweza nikaenda kukutengenezea huku. Tutaanza Genoa na Roma over 1.5, sawa. Mechi ya Sunderland, sijui ndio hivyo hivyo, nimeandika sijui ndio hivyo Sunderland, Sunde hii hapa Sunderland na Burnley. Hii mechi na mashaka inaweza ikatoka ikapatikana goli moja au hata goli mbili, lakini sure odds inaweza kuweka goli moja. Galatasaray Kwa wale watu wanaomba kodi, huwezi kufuatilia video mwanzo hadi mwisho ukaomba kodi. Mechi nyingine niliyoisa. Okay, mechi nyingine ni Gent hapa. Gent tungempa ushindi, lakini mechi inaweza ikawa ni sawa. Ukiweka hapa over 1.5, no. Odds zake ni ndogo sana. Hii Gent tunaweza tukaweka option gani ya odds kidogo ikawa kubwa. Sasa hapo ndo unapokuta nawekaga option unakuta nani umechanika. Mbona umechanika umeweka, kumbe nilipata option ya over 1 lakini nikaangalia na odds nikaona ni ndogo. Kama ndogo basi nikaangalia sasa option nyingine. Option nyingine home or away hii Gent, ngoja niangalie hii 2 ya 10. Huwa anaforce kutoa sare. ODC hapa analazimisha kumtolea sare huyu. Lakini ODC hii anaweza kashinda yoyote hii mechi. Anaweza kashinda hata huyo Gent shati. Okay. Hii tunaweka over 2.5. Okay, tuweke over 2.5. Kuona kwamba hii mechi anaweza kashinda yoyote over 2.5. Tutakuwa na odds 2.58. Au tunaweza tukabadilisha mechi ya Sunderland hapa. Hii tuweke hii. Ni bora tuweke hawa. Hawa Burnley inakuwa odi 3. Yaani nataka tupate over 1 over 1. Hii hapa odi 2.70. Tunaweza tukaweka hii hapa. Yeah, mechi ndio hizo hapo ambazo tumezichambua hapa sasa hivi. Yeah. Make sure tuna subscribe katika channel yetu kupata update mbalimbali. Mkeka ndo huo, Roma over 1, Hatayspor na Galatasaray over 1, Burnley na Sunderland over 1, Kagenti na Westerlo over 1. Sasa tukisema hapo tubadilishe, unaweza kuchukua mechi kaa inaleta shida. Ila mechi nyingi sana zipo leo Ijumaa zipo. Kwa hiyo mimi nimekuletea hii. Kwa hiyo kama unahitaji kustake, stake kwake.